Yes, ni majibu ya papo kwa hapo lakini kisomi zaidi, na hii ni Bio Media mtazamaji, taarifa mbalimbali update tunajipatia hapa. Nikwambie tu karibu sana, endelea kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tuangazie taarifa ambako Diamond Platnumz amemjibu Mange Kisomi, sinaga itikadi za kutafuta sifa za kijinga mitandaoni kuponda ponda serikali. Karibu sana mtazamaji, nitaanza na nukuu ya kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz. Anakuambia sinaga itikadi za kutafuta sifa za kijinga kuponda ponda serikali. Ni tafadhali naomba msikate klipu za mahojiano nusu nusu kwa lengo la kupotosha maana na kuzua taharuki, ile hali nia ilikuwa ni njema kuomba arena kwa faida ya tasnia nzima. Kwanza kabisa sinaga itikadi za kutafuta sifa za kijinga kuponda serikali, hivyo mimi sio mwanaharakati, na ndio maana hata kwenye mahojiano yangu nimezungumza na kupongeza wizara na serikali yangu jinsi inajitahidi kusaidia tasnia ya muziki kwenye nyanja mbalimbali, lakini pia hadi kwenye kusaidia wasanii mmoja mmoja. Lakini ikasema kwenye arena bado hatujapata ile mwenzetu wa mpira wanapata sehemu nyingi. Yawezekana ikawa ni mawasilisho kwa hisia, kwa sababu muziki ni tasnia yetu, lakini pointi ya msingi ilikuwa ni kuendelea kuiomba serikali yetu watuwekee vijana wao arena nasi tujimwaemwae. Ameandika Diamond Platnumz ni msanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania. Jina lake kamili ni Nasibu Abdul, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, ikiwa ni saa chache baada ya kufanya mahojiano na Wasafi FM, akionyesha ufafanuzi wa baadhi ya aliyoyaongea katika mahojiano. Kauli hiyo imewagusa wadau wengi wakidai kuwa Diamond yupo sahihi kutokana na mambo ambayo wanaharakati wengi wamekuwa wakiyafanya ya kuponda serikali, yale ambayo wamekuwa wakiyafanya na kuikosoa kuonekana kuwa serikali haitendi haki juu ya mambo mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikiyafanya. Miongoni mwa wanaharakati ambao wamekuwa pia wakiiponda serikali ni Mange Kimambi, lakini pia Maria Sarungi Kigogo na wengine kibao. Hivyo kupitia mahojiano Diamond Platnumz ni kama amewatupia dongo ili kuonekana wanayoyafanya sio mambo mazuri ya kuikosoa serikali. Yeye hana hizo itikadi, lakini pia sio mwanaharakati tu, na hata wako baadhi ya wasanii ambao wanapenda pia kupinga na kuikosoa serikali, jambo ambalo si jema. Mtazamaji, katika kutamatisha hili, maoni yako utayaandika moja kwa moja. Unazungumziaje kauli ya Diamond Platnumz kufuatia wanaoipinga serikali, kufuatia mambo ambayo pia imekuwa ikifanya katika taifa la Tanzania? Unaweza kuandika maoni yako moja kwa moja kupitia comment section, tuweze kuangazia wakati mwingine. Hope unaweza kuenjoy kile ambacho tumekusogezea. Till next time, bye bye.